Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Katika nyanja tofauti, milimani na mabondeni, Mungu amemtumia mtumishi wake kwa viwango vya juu zaidi. Karibu tukasikilize mmojawapo wa jumbe ambazo zimehubiriwa naye mtumishi wa Mungu kutoka Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
Aliyofunuliwa mtumishi wa Mungu.
Plus, plus, plus.
You start adding and adding and adding.
You see?
You see?
Hatupo kupoteza wakati.
We don't have to waste time.
Mungu alisema kuwe jino kukawa jino.
Who said there should be a tooth, and there was an eye, there should be an eye.
Kuwe jicho kukawa jicho. Huyo fuata huyo ndiye Mungu.
Follow that one. That is God.
Wacha akili zako.
Now stop using your understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko pamoja au mnaniacha tayari? Haleluya.
Hallelujah.
Chochote kinaweza kuwa kwako, chochote.
Anything can be at your place. Anything.
Chochote kile.
Anything whatsoever.
Mungu anaweza kuumba kitu kwako.
God can create a thing at your place.
Anaweza kuumba hivi kwako.
He can create this thing at your place.
Lile lisiloonekana kwa mtu huyu na kwa mtu huyu na kwa mtu huyu, hilo laumbwa na Mungu.
Whatever is invisible to this man, and to this man, and to this man, that one is created by God.
Amen.
Yeah.
Maarifa sio kuwa na huyu, akili sio kuwa na huyu, mawazo mema sio kwa huyu, nia njema sio kwa huyu, yaweza kuumbika jioni ya leo.
The prudence that this one has doesn't have, such understanding that this one doesn't have, that good thing that this man doesn't have, that good will that this man doesn't have, can be created this evening. Just to you.
Amen.
Yeah.
Kila siku hao tunazungumza neno moja.
They talk about one thing every day.
Unajua watu bana
You know, people
wamefanya kujaliwa na Mwenyezi Mungu bwana,
are just enabled by the Almighty God,
kujaliwa na Mola wao bwana,
enabled by the Creator.
bila mtume kukuongoza bwana,
And if you are led that way,
utakuwa hivi hivi tu bwana,
you'll be just like this.
watu wakuwafuata.
And his people will be followed.
Amen.
Yeah.
Ukaamua utakuwa na ng'ombe ya gredi.
She told you have a great cow. Say what?
Ndio tu, lakini sasa watu kama sisi
It's so, brother, but such people like us.
kweli,
Surely,
utakuwa hapo.
or you'll be just, you remain there.
Mimi nilikuwa na mtu wa Mungu anaitwa Mchina.
I had a man of God called missionary.
Unaamini kwako kutakuwa umeme?
Do you believe you have electricity in your house?
Nasimama ndio. Hiyo mtumishi wa Bwana.
I would stand up and say, yes, servant of the Lord.
Ikaumbika.
The thing was created there.
Moto.
Electricity, right there.
Ikizungumzwa kwa mtu asionekana mbele wala nyuma.
But got taught to somebody who was not seen ahead or
Hata unaona yeye mzee anajisumbua tu kuzungumza kwa mtu huyu.
Now people thought Mzee was disturbing that this one can have this and that.
Hata kutakuwa hiki na huyu. Mwanzo kutakuwa kuna nini siku hizi?
First of all, what would there be on those days?
Hicho kinachozungumzwa kwamba kitakuwa hapa na kitapita na watu, hata kiingie na watu.
What the thing that's being talked about, that will be there. Where will it pass through then? And where will it enter through?
Huoni?
You don't see it.
Yeye alisema na kuwe ikawa.
But he said, there should be, and it was.
Yeye.
It's him.
Amen.
Amen.
Sijui wewe usiku wa leo unafikiria nini?
I don't know what you're thinking of this night or today. Yeah?
Wewe unafikiria nini?
What are you thinking of?
Kuna mambo mengi ambayo yangekuwa kwako kitambo,
There's so many things we would have long time ago.
yangeumbwa na Mungu kitambo,
They would have been created there by God long time ago.
lakini wewe unajiangalia wewe, alafu unaangalia hiyo familia, hata unaangalia watu hawana kazi, unaangalia hayaji kwa kazi.
But you look at yourself, and you look at the family, you look at people without jobs.
Kuna watu wana kazi jamani,
They don't come through jobs. There are people with jobs there.
tena kubwa kubwa.
But very big jobs. Yeah.
Na hata pesa wanazo.
And even the money is there with them.
Yesu alisema pasipo mimi
But Jesus said, without me,
nyinyi hamuwezi chochote.
you just can't do anything else at all.
Amen. Kwa hivyo tunapokuwa na Yesu mwana wa Mungu, yuko na sisi, anatembea na sisi.
Amen. So whenever Jesus, the Son of God, He is with us. He moves along with us.
Yeye
Huh?
anasema umbika
He said, let this be created here.
leo, kiumbike hiki kwa huyu
Today, this will be created to this man
na kiumbike kwa huyu.
and should be created to this other man.
Kwa hivyo tuna makao, tuna mambo mengi.
Therefore, we have dwelling places. We have so many things.
Hata ukiona huyu ana hiki na huyu ana hiki na huyu ana kile, amini tangu leo huyu imefanya kuumbika kwake, na Mungu ndiye ameumba.
And we see this one with this thing, and this one has this thing, and this one has that thing. Believe from today that this one has been created at his place. And God was created that.
Amen.
Yeah.
Alikuwa hana shamba,
He never farm.
na shamba Mungu amesema wandugu, kuumbike shamba, kuumbike shamba 100.
Have a farm, brother. God has said it. Yeah. There should be a farm created. My brothers, 100 farms should be created there.
Mwangalia huyo mtu, ni Mungu ameumba, amesema.
And if you look at that man, it's God was created because I said it.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye akisema ni nani atazuia?
And when he speaks, who will stop that? Who will forbid it?
Ndio nawaomba ndugu zangu, nia
That's why I'm asking my dear brethren that our wills
zetu ziwe njema,
should be good.
ziwe njema, kwamba Mungu anatuwazia mema, si mabaya.
To be good. That God is thinking well of us, not bad things.
Hata uwe vipi, ukitubu dhambi, dhambi
However, if you repent your sins and forsake them,
na kutafuta kuwa na amani na watu wote, jamani,
and seeking to have peace with all men,
Mungu anaweza kufanya kitu chochote usiku wa leo kwako.
God can do anything to you this night.
Huna kile na unasema itakuweje?
You don't have that? And you say, how will it be?
Wewe
How will it be?
itakuweje kwa Afrika?
How will it be?
Malaika alikuja kwa Zakaria.
The angel came to Zechariah.
Nika Zakaria jamani ni mkongwe sana.
Zechariah then was very old indeed.
Anasema mimi ni mzee na mke wangu malaika ni mkongwe sana.
He said, I'm so old, and my wife is really aged.
Sasa wewe unazungumza mambo ya uzee wako
Now you're talking about your old age.
na alafu unazungumza ukongwe wa wanadamu.
You're talking about the old age of human beings.
Hilo likawa neno baya kwa Mungu sana.
That's a very bad thing to God.
Kabidi awe bubu.
Then he had to be done.
Nasema jamani, Mungu atusaidie.
I said, God hears us.
Kumbe saa ingine tunajibu Mungu.
So sometimes we answer God,
Sasa yule ikiwa alikuwa bubu, sisi kwa tunakuwa viziwi, tunakuwa vipofu, tutakuwa wapumbavu, tunakuwa hatuelewi.
if that one became dumb, when it became deaf, maybe we shall be blind, maybe we shall be stupefied, maybe we won't understand.
Mungu anatuambia na sisi tunamwambia.
But he's talking to us and we keep telling him also.
Mungu anasema na sisi tunasema.
When he speaks, we speak as well.
Anamwambia wewe unaweza kuwa hivi.
He said, you can be like this.
Nani?
I said, who?
Mimi hivi nilivyo mimi.
Me? The way I am? Oh, no.
Mwingine hata anacheka.
And one would even laugh.
Hiyo hiyo.
That one? Oh, no.
Mimi ni malaika Gabriel.
I'm Angel Gabriel.
Nimetumwa na Mungu.
I've been sent by God.
Wewe unaniambia habari ya uzee.
You tell him about old age.
Nakwambia utazaa, wewe unaniambia habari mke wangu mimi ni mzee na mke wangu wewe hujui wewe.
I say, you give a child. And you tell me about that you are old and you don't know my wife.
Ni mkongwe.
She's old.
Kumbe kwa Mungu hakuna kikongwe.
And there's nothing like old age at God's place.
Ukakutoa kikongwe hata
Then that old thing was wearing a maternity dress.
kimevaa maternity tena.
I was singing, clapping her hands.
Weke mwana.
That was it.
Yeah?
Yep.
Kikongwe kimebarikiwa hata mwezi ni wa 9 yuko Yohana ndani.
The old thing has been blessed. It's the ninth month. There's John inside.
Haleluya.
Hallelujah.
He sent a message. A message.
Ujumbe, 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 ujumbe wa kuumba pasipoumbika kitu kaumbika.
A message. A message. A message to create. Where nothing can be created, then be created there.
Haijalishi sijui kuna kitu gani,
Doesn't matter what there is there.
kuna kitu gani kizito
What there is that's so heavy there.
hapa Miracle kweli.
Or Miracle place, surely.
Miracle tunawajua sisi ni watu hivi hivi.
Oh, we know these people. They're just rude people.
Kumbe Mungu ametuma mjumbe wake.
And yet God has sent his messenger there.
Amen.
Amen.
Elizabeth
Elizabeth
atachukua mimba.
will be pregnant.
Malaika amekuja kutoka kwa Mungu juu
The angel came from God above there.
kwa hivi.
He'll be like this.
Mzee akasema mimi ni mwenyewe ni mzee sana.
That old man said, I'm just too old.
Mimi nitarajia maneno, hata mimi nimekata tamaa. Kwani huyu ni mtu huyu kama wewe na mimi, mtu lakini watu tunaosikiza watu.
I expected this thing from this man. Because it was just a man, just like you and me and we are people who listen to people.
Hatusikizi dunia imesema nini, radio imesema nini, TV imesema nini, tangazo magazeti yamesema hivi.
We don't listen to what the world says. But the radio said this, the television said. It was announced in the newspaper said this.
Mungu amesema.
What has God said?
Alipo kikongwe mwingine anasema, mimi ni mtoto,
Where is old people? When we say I'm too young,
mimi ni mvulana mzima, mimi ni msichana mzima, hata hakuna.
I'm just a young man, I'm just a girl. It's nothing like that.
Mungu anakuja anazungumza na wewe.
God comes to talk to you.
Alikuja akasema bikira.
They can say a virgin.
Mungu tofauti huyu.
It's a different person, this one.
Hakusema kikongwe sasa.
It's about an old person now, no?
Tabiri Isaya asema bikira.
It talks about the virgin then.
Bikira atafanya nini?
Virgin? What will that do?
Bikira atachukua mimba na atazaa mwana, jina lake atamwita Yesu.
The virgin will conceive and give birth to a son and call his name Jesus.
Mungu anatembea, hajulikani bikira huyu atakuwa India, atakuwa Uingereza, atakuwa Amerika, atakuwa huko Afrika, ataja tu bikira.
Because just moving. It's not known that this virgin may be in India, maybe in England, maybe in America, maybe in Africa. He just mentioned a virgin.
Mwisho akatokea hata watu wamesahau.
Finally, it came up when people had forgotten.
Ujumbe ukatokea tena,
The message came up now. What?
natumai ni malaika.
The one we said was the angel.
Si ndio wakaenda kukutana jamani,
That's when they met there.
na vitoto navyo.
They laughed and the children also laughed.
Amen.
Amen.
Mambo ya Mungu ni mambo ya Mungu.
The affairs of God are just affairs of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nawaomba ndugu zangu, mimi nimeishi na mzee mwenye kutabiria watu
So, Master, my dear brethren, I live there with say who could prophesy to people,
wakavu,
prophesy to very dry people,
wasiotambulika hii dunia.
who cannot be recognized on this earth.
Unaona na kulenga, anatuma neno la Mungu.
You see him aiming at you.
Kesho unamwona huyu, kesho unamwona huyu, kesho yake si hii, kesho yake ni hii.
The word of God to you says tomorrow. You see this one? Tomorrow. You see this one? His future is not this. His future is this.
Namwambia wewe usitete na mtu,
And he says, don't fight with God.
usitete na mtu ndugu yangu.
Never fight with anyone, in fact. Yeah.
Wewe unajua kesho ya huyu,
Do you know this man's future?
sisi hatujui.
We don't know.
Sasa usitete na mtu na usidharau mtu.
Then don't despise anyone, don't fight against anyone.
Huyu anaweza kuwa mtu akatufaa.
This one can be very good and of benefit to us all. Oh no.
Raia wengine si hapa.
Expect from some others, not this place, not here.
Wewe usidharau mtu.
Don't despise anyone.
Usidharau mtu.
Don't despise anybody.
Unaweza kuona mtu malaya malaya, mlevi mlevi, lakini nia yake si hiyo.
You can see one who's just a prostitute, a drunkard, but that's not his will.
Nia yake anatafuta Mungu.
His will is to seek God.
Kesho namuona ameinuliwa na Bwana.
You see one having been raised by the Lord just tomorrow.
Wewe ndugu zangu, msikate tamaa na hali unayoona leo.
Therefore, never despair with any condition you see today. Yeah.
Hali unayoona unjaa
Don't understand you find yourself always hungry.
hubiri kwa nia njema
Just preach in goodwill.
wewe wokofuni kwa nia njema.
Be in this salvation with goodwill.
Wenye nia mbaya wachana nao,
Do away with those people with bad will.
wakukutenga na wenzako wachana nao.
If they're separating you from others, leave them alone.
Wewe na nia nzuri.
That may have Good will.
Ni nia inaitwa njema,
The will that is called good.
ndiyo inaweza kuokoa wewe na kuokoa wengine.
That can save you and can save the rest of your house.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ikiwa mtu anaitwa kikongwe, Mungu unaweza kusema naye,
Therefore, if there is anyone who is too old and God can still speak to him or her, to change that old person
kubadilisha mtu kikongwe ambaye anajulikana huyu
who is very, very well known,
ni mzee ameisha, huyu ni mzee ameisha, hafai tena.
that this old man is completely finished, is no good at all.
Hata yeye mwenyewe anasema mimi ni mzee, sina kazi tena ile inayotakiwa nyumbani.
And then he says, I'm too old. I cannot do anything that is needed at home.
Watu wanajiita ni wazee wa kazi, yeye anasema mimi si mzee wa kazi.
When people say we are all people for work, but he says, no, I'm not that way.
Kitu kinaitwa kazi sina tena.
Anything called work, I don't have it anymore.
Mungu akafanyia kwa huyo mzee akawa na kazi, na huyo kikongwe naye akawa msichana.
But did something to the old man. He had to work them. And that aged lady also became a girl.
Hizo ni kazi za Mungu, zinaendelea leo hata milele kwa wote waaminio.
And those are works of God. And they're continuing today and even forever to all who believe.
Ishara hizo zipo mpaka leo, zinaweza kufanyika kwako leo.
The signs are there even today. They can be done to you right today.
Wewe usiye na kazi, unakaa tu hapa, huna kazi,
You without a job. You sit down here without any work.
unasema hakuna kazi. Kwa nini?
When you say there are no jobs,
Tunaimba Mungu ni Mungu wa kazi,
we say God is God for work.
Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa kazi.
God of the founder is God for work.
Na ukitaka kazi atakupa kazi.
And if you want a job, I'll give you a job.
Niwaambia kijana mmoja asubuhi,
I told one young man this morning,
sisemi na yeye,
I'm not talking to him,
kama Mungu ameniambia sema na huyu.
but God told me to speak to this.
Naambia wewe
I told him,
wakaa vipi?
how do you stay here?
Una bidii kweli kupiga matari sana sana, unajengwa haya.
You're very diligent playing the tambourines, very much indeed. You were edified.
Ukitoka hapo una nyumba ya kulala,
And if you leave this place, you have a house to sleep in.
walala nyumba za watu,
You sleep in people's houses.
lakini time ya matari uko hapo.
By the time of tambourines, you'll be here.
Si kama nakuvyolea na kufundisha.
Not that I'm rebuking you, I'm just teaching you.
Maana mimi nimeishi nyumba za wandugu hapa Mariakani,
I've lived in brethren houses here.
nikaitwa ndugu wa kukwaza.
I was called an offending brother. I was called an offending brother.
Huyo huyo mara ni nyumba hii.
There he is. Sometimes in the house, and then in that house.
Missionary akaniambia ondoka,
Which I said, I leave this place.
ashinde kwenu jioni huyu, ukiwa huna pa kulala uje ulale.
Go stay at your home and come here in the evening. If you have nowhere to sleep, come and sleep here.
Na nikafanya hivyo kweli.
And I did exactly that.
Saa 9 ndio mimi nimeamka, Yesu,
At 3 o'clock, I'm awake,
Yesu, uniokoe.
praying.
Mama amepika chai, ataka kuweka mezani, mzee kazini, mimi ndio ninaanza.
When I make the tea on the table, that's when I start praying.
Neno la jana lilikuwa ni la kubibiwe. Mtu ataka kufagia,
When you want to sweep,
pange meza,
to lay the table, make it ready.
nimewekewa mbao hapa, nimelala
And there was some bench when I was sleeping on, and a blanket.
na blanketi. Basi huko kwetu kuna blanketi hiyo, mbao na blanketi tani godoro lenyewe.
Then we have a blanket at our home. At that timber material and blanket were that's why I had all those prayers.
Ndiyo maombi yote hayo, kuombea wenye mji.
Praying for the owners of that home.
Nenda kwenu, nenda kwenu, nenda kwenu, kwenu, nenda kwenu, nenda kwenu, nenda kwenu, nenda kwenu.
Go back to your home, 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 go back to your home.
Kuwaza kufanya kuwaza ile mazuri.
The nice thing was thought for me.
Leo kuna mji wa kutamanika, wanaenda kwenu.
Today there's a home that can be affected because of this going to your home.
Wewe ukiamua nenda kwenu, kesho uko hapo.
And if you don't go to your home, you're offended.
Si yeye na wengi ambao tuko nao hapa.
It's not him. And this people have here is a place you should take.
Hapa ni mahali uchukue. Enda, Mungu atakubariki.
Go, God will bless you, brother.
Enda, Mungu atakuinua.
Go, God will
Hilo enda, Mungu atakuinua.
I mean, go, God will
Na hilo enda, Mungu atakuwa pamoja nawe.
and then go, God will be together with you.
Na hilo enda, Mungu atakubariki.
And then go, God will bless you.
Si bure, vitakuwa hivyo.
It's not in vain, it will be just like that.
Just seek that thing.
Sio ufungue furushi la manoti
Not many currency notes will be packed up for you.
utapata aibu hapa njiani.
They'll be stolen right on the way here.
Lakini Mungu akubariki ndugu, safari yako.
But may God bless you, brother, with your journey.
Shukuru kutamkiwa hivyo, wewe umepona,
Be grateful for nothing added to you. Then you are completely healed.
wewe umepona.
You are healed then.
Amen.
Amen.
Kwani Zakaria alijengewa nyumba?
Now, was there a house built for Zacharias?
Zakaria hakujengewa nyumba, aliambiwa tu utapata mwana wa kiume.
No, it wasn't. It was just told you get a child.
Akaanza kuzungumza yake na akakuwa bubu,
He has spoken things of his own, then he became dumb.
lakini amekuja kupewa ujumbe, nimekuletea habari njema, nyumba yako utazaliwa nabii.
But I was given a message. I brought some good news to you. Your house, a prophet will be born in there.
Tena unaanza maneno mengine.
And starting some other things.
Kwa hivyo kuna wakati mwingine unaletewa habari njema,
There's some time when some good news is brought to you.
good news.
Good news.
Basi hata nashindwa kulala usingizi, unanihama kwa ile good
That's it. In fact, the sleep goes away from me because of the good news.
zile news zile zilizo nzuri,
The good news. So good news.
unakosa usingizi, unaona kutamka lini,
You miss the sleep. You say, when will it dawn?
ni unaambiwa hadi siku 10 tu zijazo, unaona hata kama ni 100,
You're told this just within 10 days. And you think, even if it's 100 days.
maana ni news zilizo nzuri.
But this is very good news.
Haleluya!
Hallelujah.
Ule ujumbe umeshinda hata gunia la mahindi,
The message has overcome a bag of maize.
maana ni ujumbe utakao kufaa kuendelea na kuendelea na kuendelea.
It's a message of benefit to you, and you go on like that, and go on like this.
Naambia ole wenu msemao yale mabaya ndio mema.
That's why I'm told, I warn to you who say the bad things are good.
Ukiambiwa wema ufurahie, nenda kwenu, nenda, nenda, nenda huko kwetu jamani, hakukaliki huko,
If you're told of any goodness, you are never pleased. Go to your home. Go. Just go. Just go. I say, I'm home, dear. Nobody can ever stay there.
hata kushika njia.
When you get away, it wasn't raining.
Kulikuwa hakunyeshi, unapita huko la nyesha.
Then it starts raining. What?
Basi hivyo Mungu wa ndugu na dada ambao wapendwa,
I said, that's all. There should be brothers and sisters
mnapokea wenzenu wanaowapa baraka za ujumbe.
who receive others, who give you blessings through messages.
Umepelekwa ujumbe mzuri,
Some good messages brought to you
wewe utakuwa hivi na hali ulivyo na huko hivi.
that will be like this. And the state you're in,
Ndio wengi walioambia utapata uzuri wewe.
you're not like that, but so many of us still told they will get some good things.
Mzee mimi na kikongwe mimi
Is it such an old man like me? And such an old thing like me? Okay.
ikawa hivi,
It was so.
hata wewe kwako itakuwa hivi.
And it will be to you the same thing.
Amen.
Amen.
Itakuwa hivi.
It will just be like that.
Enda kwa ile nyumba yako vile ilivyo ndogo leo, usiku wa leo ukiingia useme hii sio nyumba yangu tena,
Go to your house, the way it is small tonight. When you enter and say, this is no longer my house.
hii sio ile yangu tena, mimi yangu yaje.
This one is not my house anymore. My house is still coming.
Katana alikuja hapa hakui,
Katana came here, it wasn't growing.
kijana kutoka Dabaso
A young man from Dabaso, he came here.
kaja hapa kako huku,
He was this short.
na wewe umekuja kufanya nini?
What have you come here for?
Mimi nilimwambia mama, mimi naenda kafanya kazi ya Bwana,
I told my mother, I'm going to do the work of the Lord.
nikachukue ng'ombe ya mama mwanzilishi.
I go tend the cows of the founder mother. What?
Na utaweza kwenda kuchunga ng'ombe?
Like, can you ever tend cows there?
Akashika kuchunga watoto wa ng'ombe na mbuzi
Can you have the cows and goats?
na kuombewa na kuombewa.
And you pray for, being prayed for.
Katana huyu huku sasa,
But that is so tall these days, he's so tall now.
sijui kwa
I don't know where he is.
Katana
Is Katana here?
nenda kwao,
He went to his home.
yuko huko na anachunga tu.
Is there taking care of the cattle.
Kijana mrefu na alikuwa wale wako wadogo zake, hata ameolewa yuko kako huko, mdogo wake msichana huyo.
He's become a very tall young man, and his younger brother, and the married this short. But that girl was very high.
Mungu akasema kutoka leo udhaifu wa ufupi utoweke na urefu uingie.
Was saying from today, is feebleness of shortness to depart and the span of the tall to enter there, because God has said it.
Mungu amesema. Haleluya.
Hallelujah.
Na Musa mimi, Musa mimi vile nilivyokuwa mimi
And Moses, I, the way I was,
ni hapa.
I was so thin.
Kasuali kangu kwa namna hii,
My trousers was just like this.
funga kamshipi tu.
I put on a girdle very tightly. That's it.
Si mtu.
I was nobody.
Mungu wa mwanzilishi akasema kuwe nyama, kuwe mbavu
But the founder said there should be flesh in there, we have ribs in there, and have a tummy also.
na kuwe kitumbo. Alisema kukawa, na akasema kukawa, na akasema kuwe njia katika bahari.
He said, and it was. He said again, it happened. He said again, it's the way in the sea.
Hata saa hii anasema
And at this time, he's still speaking.
kule kupinga pinga kwenu, ndugu zangu wengine,
Now, some of you are opposing my brethren.
hakuna kitu kwa
But what isn't there anything?
popote pale.
Whatever it may be,
Hiyo jua ilikuwa juzi,
the sun we had recently.
hata kusema hata kunaweza kulia ngurumo.
Let us say you can hear some rumbling of thunderstorm here, and some rain to come down. No way.
Unaona mawingu mawingu tu madhaifu madhaifu.
We see some very weak clouds passing by.
Mwaka wa leo
So this year, this time, I said no.
nasema hapana, sisi tuliomba mvua ya chakula.
We pray for the rain, for food.
Sasa kamati ya mbinguni ikawa inachelewa kwa sababu ya ile faili yetu,
Now the heavenly committee was delayed because of our file.
kwamba unajua wa Miracle University waliomba kwamba mvua ije ile.
That these miracle people prayed for rain for the food.
Sasa
Now then,
hii na inyeshe huku kwanza,
this one, it will rain on those other sides first.
alafu ndio hawa tuje tuwatimizie hapo.
Then will fulfill for them a little bit later.
Mimi najua hivi,
That's what I knew.
wewe mwenyewe unajijua tena unajielewa kabisa,
When you know yourself and you understand yourself very well,
lakini amini Mungu, amini Mungu, sijiamini wewe mwenyewe.
but believe God. Believe God, don't believe yourself.
Amini Mungu anaweza kuumba chochote, ukawa hali hii, ukawa hali hii, ukawa hali hii.
Believe God. That He can create anything. You can be in this state and in this state and that state.
Huna maarifa haya, Mungu atakuumba wewe na maarifa.
You don't have this prudence, God will give you to have that prudence.
Huna ujuzi huu, Mungu ndiye atakupa.
If you don't have this knowledge, God will give you.
Maana akili na maarifa yatoka kwake.
Because all the understanding and prudence comes from Him.
Ufahamu unaokufaa unatoka kwake.
The good know-how will come from Him.
Uelewi wa kujenga unatoka kwake.
The understanding to edify us comes from Him.
Amen.
Amen.
Wewe kuzaliwa mahali pabaya, unaweza kuzaliwa popote.
From being born in a bad place,
Hata Bwana Yesu alizaliwa hori ya ng'ombe, ndugu zangu,
you can be born anywhere. Even the Lord Jesus was born in a manger of cattle.
na yeye ni mwana wa Mungu.
And yet he's a son of God.
Sisi ni zaidi, tunaweza kukaa kibarani,
It's more than you can stay at Kibarani.
tunaweza kuwa mapipani,
We can be in dustbins, but we shall never live there.
lakini hatutaishi hapo. Mungu atatuinua tuwe mahali pengine.
God will raise us and put us in a different place.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu walikuwa wakinywa maji ya mfereji ya Mariakani ya mfereji. Tunataka mfereji ule wa deri
People used to drink tap water from a dairy tap water there.
na dege mpaka Mwareni.
He put the devil on the head up to Mwareni, pour it down.
Fungua tu hivi.
Today we close our eyes, we just open the tab. What?
Mungu yule anayesema kwa mzungu
That God who speaks to European, that should be there and speak.
kuwe kile, anasema kwa Mwafrika ndicho kuwe kile.
He speaks to Africans that the thing should be there too.
Yale yalikuwa yakiguruma kwa wazungu yanaguruma kwetu.
What was roaring at Europeans' homes, they're roaring at our homes now.
Mungu akisema amesema.
Once God speaks, He has spoken.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ujue Mungu amesema, wewe mwenyewe umepinga.
You should know that God has said it, and maybe you have opposed it yourself.
Bwana anasema hii ndiyo desturi yako.
Because He says, this is how you are.
Nilisema na wewe tangu mtoto na wakati wa kufanikiwa.
I spoke to you from the time you're still here and the time of your prosperity.
Una desturi ya kukataa sauti ya Bwana.
You have this custom of rejecting the voice of the Lord.
Yeremia anasema hivi.
That's what it says in Jeremiah.
Kuna wengine wana desturi ya kukataa sauti ya Bwana.
Just some of the custom of refusing the voice of the Lord.
Kama huyu Zakaria alikataa sauti ya Bwana,
Like this Zacharias was refused the voice of the Lord.
akabidi awe bubu,
Then he had to be down.
na Mungu amemletea habari njema.
And then God was bringing to him some good news.
Kwa hivyo nia, ndugu zangu,
The will, my dear brethren.
nia,
The will.
nia,
The will.
nia ni kitu kizuri sana.
The will is a very good thing indeed.
Ukipenda Mungu uwe na nia njema.
If you love God, you should have some good will.
Mbele za kanisa una nia njema.
Before the church, have some good will.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio kazi ya Bwana.
That is the work of the Lord.
Na mjue Mungu alituita, anasema na sisi.
And you should know that when God called us and He speaks to us.
Saa nyingine anakuletea habari njema
Sometimes He brings some good news to us,
na unazikataa, unapokea habari mbaya.
and you refuse it and start receiving the bad news.
Lakini ujizoeze kupokea habari njema.
But practice receiving the good news.
Na habari njema saa nyingine zinakuja wakati uko hali mbaya sana.
And good news. Sometimes the good news comes at a time when you are in a very bad state.
Hata huwa mema, huwa mema.
In fact, you're not for good things. You're not for good things.
Hata huwa unashangaa, hayo mema yanaitwa kwangu kwa nini?
In fact, you are amazed. Why those good things spoken to me the way I am?
Mimi hivi nilivyo.
Oh no.
Labda mwingine si mimi.
Maybe somebody else, but not me.
Kumbe Mungu amefika wakati kuzungumza na wewe.
And then God has the time for God to speak to you has come up.
Sasa ukaitikia na kushukuru,
Now, if you respond and be grateful,
Mungu atakubadilisha kwa ile sauti ile ile ile
God will change you because of that very same voice, that voice which you despair with.
ile ile uliokata tamaa nayo, alafu urudie useme nimekubali Bwana.
And then repeat and say, I've agreed, God.
Mungu anakuumba, Mungu anakubadilisha, Mungu anafanya miujiza,
God will create you. God will start create you. That God will perform the miracle.
Mungu anafanya njia.
God will make the way.
Amen.
Amen.
Zaburi
Book of Psalms,
32 mstari wa kwanza.
chapter 34, verse 1.
Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake.
Blessed is he whose transgression is forgiven and whose sin is.
Wiki hii Mungu ametusaidia sana neno kuhukumu.
That God has really helped us this week through this one, judge.
Tunalijua kila siku,
We know it every day.
lakini Mungu akataka kutuumba kwa neno hili.
But God wanted to create us because of that thing. What?
Basi wandugu na dada wametengeza maisha yao.
Then brothers and sisters have really amended their lives.
Sijui wewe uko wapi.
I don't know where you are.
Mugala ni yule mshuhudie.
Mugala is here. Let me testify about him.
Nimesikia ushuhuda wa ajabu.
I had some very wonderful testimony.
Natakana muandike huu ushuhuda.
In fact, you should write down this testimony.
Asema
He says,
nimekuwa headmaster na tena nalimia vipande.
I've been a headmaster and I'm dealing with some people's farms.
Fundishe huko headmaster.
I teach the school as a headmaster.
How are you, sir?
They say, how are you, sir?
Akimaliza humo humo mishomoroni analimia kipande.
After that, he goes digging other people's farms.
Na ndugu yake asema hata mimi nimkatie kipande.
And his brother said, in fact, I gave him a piece to Why?
Kwa nini? Asema ni babangu, baba aliniomba pesa.
He said, because of my father, my father, my father. Asked for money from me.
Wewe baba akusoma.
He said, you, my father is never was never What do you want that money for, Father?
Hizo pesa wazitaka kufanya nini? Pesa nyingi hizi tunakuomba pesa.
You want all that money?
Usifanye nini?
What for?
Basi nimesimama juu na kweli.
Then I was standing there like a man.
Mama akamwambia baba, we
My mother told my father,
mwache na pesa zake huyu, mwache.
leave him with his money, leave him.
Tosheka na hizo ndizo nazo, mwache.
Be satisfied with whatever you have, leave him.
Na vile na pesa zake, mwachie pesa zake.
Leave him with his money.
Nikaachwa,
I was left.
sikufaika mimi mpaka nilipokwenda kushuhudia na mwanzilishi, nikasema tabu zangu na ujumbe wangu naupata, ndio leo mimi wanangu leo wanastarehe, wana amani
I never got any benefits at all. And it was testified by the founder mother. I said all my troubles and the message I'm getting. That's why my children are at peace today, together with me.
pamoja na mimi. Yuko hapa na amani.
He is here very much at peace.
Umkubwa mdogo, ujue kutubu dhambi.
Maybe a small or a big one, you should know how to repent sins.
Tena uwe na hakika kama ulichukia babako,
And be very sure that if you hated your father and refused, you refuse your mother, you refuse your guardian as well.
mama yako ukamkataa, aliyekulea ukamkataa, ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpone.
Confess your sins one to another and pray for each other to be healed.
Amen.
Amen.
Hata mimi nimepata usingizi mzuri sana tangu juzi.
In fact, I've got some very nice sleep from the other day.
Haleluya.
Hallelujah.
Naona wandugu wana amani ambayo ni mpya.
I was seeing some very new peace.
Wahubiri wametoka hapa kwenda makanisani wakiwa hai, wakiwa wamefufuka.
Preachers left this place, going to churches when they were alive, when they had resurrected.
Mimi kama nasumbua mtu, mtu ananisemea.
If I disturb anyone, let that person forgive me.
Natafuta kusemehewa, lakini nashukuru naweza kaa mwezi nikakaa na mwezi tena sisikii kukwaza mtu.
I look for forgiveness, but I'm so grateful. I can say for a month and another month, I don't feel like offending anyone.
Na sikuwa hivyo.
And I wasn't like that.
Amen. Kwa sababu ya kutafuta amani hata na paka.
Amen. Because of seeking peace even with the cats.
Kutafuta amani.
Seeking peace.
Neno kukosa amani na mtu sipendi nikae mwezi.
I didn't want to lack peace with anyone for a full month.
Nataka nione nina amani na huyu na huyu.
I want to see myself being at peace with this one and that one.
Tusemee tena ndugu, heri hii dunia
But for us again, brother, blessedness of this earth
ndugu au dada aliyesamehewa.
for a brother or sister who was forgiven.
Huyo ndio ndugu wa kuishi na yeye.
That's the brother to live with.
Hata akikukwaza nakwambia ndugu nisamehe, nasikitika.
And if he offends you, he tells you, brother, forgive me, I'm so sorry about it.
Heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake.
Blessed is he whose transgression is forgiven and whose sin is covered.
Luka 6:37-38.
Luke chapter 6, verse 37, 38.
Heri aliyesamehewa makosa yake na kustiriwa
Blessed is he whose transgressions are forgiven
dhambi zake pia.
and the sins are covered.
Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Judge not, and ye shall not be judged. Condemn not, and ye shall not be condemned. Forgive, and ye shall be forgiven. Give, and shall be given unto you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall men give into your bosom. For with the same measure that ye mete withal, it shall be measured to you again.
Mtu akulaumu, mtu akuhukumu,
One who blames and one who judges,
usilaumu, usihukumu.
don't blame, don't judge.
Achilie na utaachiliwa.
Forgive and you'll be forgiven.
Hujui kosa lako mwanzo.
First of all, don't know your mistake.
Utakaa hata miaka 10 hujui kosa lako.
You may stay for 10 years without knowing your error.
Tunaona huyu mzee wetu alikaa miaka 30, sijui ni mama, sijui ni mzee.
You see this man who stayed for 38 years, I don't know what that man was.
Ndio itasema palikuwa na mtu
The book said there was somebody there
miaka 38.
for 38 years.
Alipomwona Yesu akasema mimi sina.
When he saw Jesus, he said, I don't have anyone.
Ukitaka kuingia uje kutumikia.
Once I want to enter, somebody else comes over.
Ni kuhukumu.
That's judging.
Yaani hao watu walione vile nilivyo.
No, don't these people see how I am?
Hawanione vile nilivyo.
Don't they see how I am? Yeah?
Kama ni kazi nyumbani nimeachiwa mimi.
If it's a job, In the home that's left to me, nothing can ever be done here.
Hapa hakutendeki kitu hapa. Mpaka Musa.
And for what?
Hakutendeki kitu hapa.
Nothing can be done here.
Mpaka mchungaji.
About the pastor.
Naweza kusema kweli, kama ni kuzungumza kwa kuhukumu na kulaumu,
You can say that all right. If you're talking through blaming and judging, we will be bound in so many things indeed.
utafungwa na mengi sana. Na mtaona tena ndugu zangu, wengine udereva wa hapa, makanika wa hapa, unafanya kazi hapa nyingi sana,
And you shall see this way. Maybe you're a driver here, mechanic here, you're working here. So much work, in fact.
na hakuna ndugu anayesema cheki ndio hiyo.
But nobody will say, here's your check.
Mimi hushangaza, kuna nini?
I'm always amazed. What's wrong?
Kuna nini?
What is wrong?
Wandugu wanafanya kazi kutoka pale, na sisi tunabarikiwa kwa hizi kazi, tumeinuliwa kwa hizi kazi.
His brother works. When he leaves that place, he goes there. And we're blessed through this works. We are uplifted through this works.
Na nini kazi ya Mungu?
And this is the work of God.
Wewe unaifanya kwa nia ipi?
Now, with which will do you do this job?
Na kama kwa nia nzuri, hunung'uniki mtu, hulaumu mtu, huhukumu mtu, Mungu si dhalimu.
If it's for good will, you don't murmur against anyone, you don't blame anyone, you don't judge anyone. God is not an oppressor to forget your work,
Asahau kazi yako, asahau kuhubiri kwako,
that he forgets your preaching,
asahau injili yako.
that he may forget your gospel.
Ndio akaniambia wale wa mbeleni walisema nenda jiweni.
That's why he told me, some people before said, I'm going to the stony area.
Wewe ninakuhubiri tena nakuita jiweni,
You're going to preach and you call it a stony place?
kwa sababu umekuhukumu ni jiweni.
You're going to judge it to be a stony place.
Utapata kitu hapo.
You won't get anything from there.
Ukibariki leo utabariki.
If you bless, you'll be blessed.
Useme ndugu zangu, nyinyi hata hamuko jiweni, nyinyi mko bondeni.
You say, oh, my brethren, in fact, you're not in a stony place. You are right in the valley.
Nenda kuhubiri bondeni, utakuja hapa na kila kitu.
You go to preach at the valley. You'll come here with everything.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hizi kazi tunazofanya, hamnung'uniki, hamlaumu, hamhukumu.
This what we do. Yeah? Don't you murmur? Don't you blame? Don't you judge?
Unajua wakati wa mzee ulikuwa ni wakati ule, ni wakati.
So during the time of Zadok was a good time.
Hata yeye mwenyewe nakuita nakwambia njoo shika hiki.
If I would call you and say, come here and have this thing.
Lakini wakati huu
But this time, what?
kuna wakoloni wenyewe.
Oh, there are colonialists here.
Umetubandika majina mpaka utaona ule ukoloni marudufu,
You've given us names, right? They will see the colonialism doubly.
mpaka utakapoachilia kwamba hakuna ukoloni hapa.
Until when you pardon and forgive them, there is no colonialism.
Utapata mema.
They'll get good things.
Amen.
Amen.
Mimi nashinda hapa ikiwa na amani.
Now I stay here all day very peacefully.
Sisemi nao nafatafata nini nao.
I don't see what are these people for me.
Bodi kuna hili, kuna hili, nafanya kwa furaha.
Knocking there's this, there's this. I do it very joyfully.
Nile, nisile, ninywe, nisinywe, nitahukumu nani, nitalaumu nani?
Whether I eat or not, whether I drink or not. Whom shall I judge? Whom shall I blame?
Na Joshua anasemaje?
And what does it say in the book of Joshua
24:15.
24:15?
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
And if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom ye will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land ye dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord.
Kuokoka ni sawa, kupona ni sawa, lakini unapogeuza sasa ingilia utumishi,
Salvation is quite all right. Healing is quite okay. But when there's a change, you have this gospel service.
unahukumu au ni uhukumu huo utumishi?
You judge it. Or maybe you judged it. The service.
Wazungumziwa nini kila siku? Utumishi, utumishi.
Why is this being taught every day? Service.
Oh, waona kwa kaa kando, unaona ni vibaya.
I see. Okay, you're told to sit on the side. You find it bad?
Kitu kinaitwa kutumikiwa na utapata.
You won't get anything like being served.
Huyo ni mtu atakushughulikia nyumba yako, watoto wako, visa watoto wako, za watoto wako, hata kabagili utakaona.
You see what attending to you? Your house, your children, the fees for your children, uniforms for your children. You won't get even a Bible in your hand.
Mpaka utakaposema mimi na nyumba yangu.
And you say, me with my house.
Umeokoka, umepona, sasa kwa utumishi wewe na nyumba yako
You saved and healed. But in the side of you with your house, be pleased with it.
ufurahie, usilaumu, usinung'unike.
Don't blame. Don't murmur.
Watumishi watafurahi kila siku.
The servants will be happy every day.
Mtumishi hahuzuniki,
The servant is never sorrowful.
wanaambia watafurahi tena wataimba.
It is said, be happy and they'll sing.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe ni wapi ambapo umelaumu?
Now, where did you blame?
Ni lipi ambalo umehukumu?
What is that you judged?
Maana wanafunzi waliposema maneno haya ni magumu, ni nani atayashika haya?
The brothers, disciples said, this was too hard for us. We never come to them.
Biblia inasema hawakumfuata Yesu tena,
The book says they never followed Jesus again.
wakarudi nyuma.
They backslid.
Na wewe una mahali unasema hii injili ni ngumu, mafundisho haya ni magumu, mahubiri haya ni magumu, maonyo haya ni magumu, maongozi haya ni magumu.
I must have a place where you say the gospel is so hard. This doctrine is too hard. This preaching is too hard. And this affect the warning is very hard. This leadership is so difficult.
Maana yake uliyahukumu,
That means you judged it.
hayawezi kukusaidia mpaka utakapoachilia, nawe utaachiliwa.
They can never help you. Until when you pardon, you will be pardoned as well.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka utakapoachilia, maana yake utakapoyaamini, ndipo utaona muujiza na ishara
Until when you pardon, meaning when you start believing the word, then you see the miracles and signs and the benefits
ya faida kanisa hili na mafundisho yake.
of this church and its doctrines.
Ndugu zangu, mahali ambapo nanung'unika
My brethren, a place you murmur against and you've judged it, you blamed it.
na umepahukumu, umepalaumu, hizo ni silaha za pepo hizo.
Those are the weapons of the devil.
Usidanganyike, utapata mema.
Don't be deceived, say we get good things from there.
Ndio yule mtu akakaa pale birikani miaka 38
That's why that man stayed at the dam for 38 years.
kwa maneno mengi haya ambayo yamesomwa hapa.
Because there's too many ones that we read here.
Si kama uponyaji hauko, si kama baraka zako hazipo.
Not that the healing isn't there. Not that your blessings are not there.
Utapata makao ya dunia mpaka utakapoachilia kila mahali,
You never get into any place on this earth until you pardon everywhere.
na utaachiliwa.
And if you pardon it,
Amen.
amen.
Yule Farao mwerevu yule hakujua, ndugu zanguni, kumbe amefunga mtu wa maana katika nchi yake,
That clever Pharaoh. Can you know, my brethren? And yet he had jailed a very important person in his land.
Yusufu.
That was Joseph.
Wafungwa wako mule,
The prisoners were there.
akapata habari mwenyewe ameota njaa,
He got the information when he had dreamt of famine, he had dreamt of problems.
ameota shida, na kumbe kuna mtu katika jela, mfungwa awezaye kubariki nchi yake, amemtia ndani kwa maneno tu ya kubarikiwa.
And when there's somebody in prison, a prisoner who can bless his land, put him in. Because of the one that was who were hit against him.
Huyu amenibaka, amenibaka, hata koti lake ndilo lile.
This man has raped me. He raped me. This is his God.
Kumbe ndiye atakayebariki nchi ya Misri.
And it was the one that to bless the land of Egypt.
Amen.
Amen.
Lakini na wandugu wazuri kweli, akilala amelala, akilala amelala, akilala amelala, nyumba hii imelala, ndugu hao amelala, dada hao amelala, wakisha kushiba ni usingizi moja kwa moja, hata hana kusema nimeona kitu jamani, sijui ni Mungu, sijui ni shetani.
Well, some very good brethren here, right? But when he sleeps, he sleeps there. Once he sleeps, that's all. When he sleeps, that's all. And this house is asleep. The brethren are asleep. The sisters are asleep. When they satisfy, they sleep settled without saying, I've seen something, I don't know whether it's God or the devil.
Napata ndugu amepotea.
Then a brother who comes up.
Amen.
Amen.
Unapata ndugu jana na Jumapili ametuotea, jamani, tumehukumu baba zetu, tumehukumu mama zetu.
We got a brother yesterday and Sunday who dreamed for us. Oh dear. We judge your fathers. We judge your mothers.
Hata wewe mwenyewe ukaona kweli mimi ni mimi.
And you found truly it's me.
Tupate wapi mtu kama huyu kutuambia ndoto zetu?
Then where shall we get such a man who can tell us of our dreams?
Amen.
Amen.
Sasa kisha ukisha kuambiwa ndoto hizo, amua kitu mtu kama huyu apate gari la pili.
Now once the dreams are said, you decide do something. This man should get a second chariot.
Hatumwachi hivyo, tunampa gari la pili.
We don't leave him just like that. We give him a second chariot.
Haleluya.
Hallelujah.
Na binti wetu tumpe tena.
And give him our daughter again.
Eh?
Yes?
Hai. Ndio unaangalia mchoyo hapo.
What's still selfish there?
Haleluya.
Hallelujah.
Juzi tuliota ndoto kulima, ndugu zangu.
We dreamt about farming the other day, my brother. Let's come it, do the farming, do the farming, farming.
Tutapata wapi?
Now where do we get anything?
Tukapata mahindi mengi, hata wasioweka magunia 10 wakaweka,
We got much maize, lots of maize. And those who could not keep 10 bags started keeping.
wasioweka magunia 2 wakaweka, wasioweka magunia 20 wakaweka.
Those that have 2 bags started keeping. Not keeping 20 bags, they started keeping.
Nikasema sasa, mbona hata shukurani kusema kagunia kamoja mchungaji?
I said, now, what did you say? Thanksgiving, I say, Pastor, there's one bag for you here.
Hao ndugu wengine wakasikia.
And the brethren had.
Jana nikaona magunia 7
I saw 7 bags yesterday here.
pale kutoka kwa ndugu,
Over there from the brethren,
kanipa mchungaji kutokana na zile ndoto.
giving to the pastor through those dreams.
Haleluya. Ninaona kushukuru Mungu ndugu zangu.
Hallelujah. It's something be grateful to God, my dear brethren.
Ukiwa wewe ulihukumu.
If you judged,
Sasa Yakobo 3 anasema
now James chapter 3 says, you should not be too many masters because you get some very great judgment.
msiwe walimu wengi, bwana mtapata hukumu kubwa. Tusomeni. Msiwe walimu wengi.
Do not be too masters.
Mbona alikuwa ndoto mmoja na akatosha Misri yote?
And why it was only one dreamer and it was sufficient for the whole of Egypt.
Akatosha Farao kabisa.
It was sufficient for Pharaoh completely.
Huyo huyo mmoja huyo.
That one man.
Msiwe walimu wengi.
You should not be too many masters.
Tusomeni mstari wa kwanza Yakobo 3.
The first one. James chapter 3, verse 1.
Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
My brethren, be not many masters, knowing that we shall receive a greater condemnation.
Nawaambia ndugu zanguni, maana wengi wenu kuna hali ya kushangaza.
I'm telling you, my brethren, many of you are very, very funny states.
Shida yangu ilishangaza missionary sana.
My problem really amazed the missionary.
Na huyu kijana ni nini?
That what's wrong with this young man?
Maana ni mwalimu.
Because I was a teacher.
Ukiweka kwa hili, liga kwa hili.
If you give me for this, if you give me this one, oh, I really suffered.
Nilisumbuka mimi. Nilisumbuka.
I really suffered.
Na nilitubu kweli, nikasema Mungu, tangu leo mimi kila mtumishi wako ataniambia mimi ni hapo.
And I surely repented and said, from today, God, that's all. I do what your son tells me. I just remain there.
Kumehubiriwa laana, Mungu nisamehe.
And the customer preacher said, God forgive me.
Walevi, wazinifu, washerati, Mungu nisamehe.
All the drunkards or the fornicators,
Wenye kuvuta bangi, maana sijui ya kesho mimi.
and the opium smokers. I don't know anything about tomorrow.
Niseme hayo siyajui kwa nini.
What do I say? I don't know those things.
Sijui kesho yangu itakuwa nini.
I don't know how my future will be.
Nielekee Mungu nisamehe.
I said, God, forgive me.
Unisamehe.
Forgive me, God.
Maana alikuwa prison na akatubu huyo anaohubiriwa huku sijui nini.
And I stayed in the prison. I repented what was preached here without knowing what it was.
Ukiwa mwalimu, kujifanya mwalimu, wewe ngoja hukumu.
If you're a teacher, if you make yourself a teacher, wait for judgment then.
Na hukumu za kiroho ni hizi.
And this is spiritual condemnation.
Hutaonja kitu kinaitwa jema.
You never taste anything that's called good here.
Mtu aliyehukumiwa hali jema.
One was judged can never eat a nice thing.
Ni uji tena na chumvi chai uipate wapi?
It's porridge with salt. You never get any tea.
Hata sabuni ni ile ile ya huko jela, si ya raia.
And the salt is that one in the jail, not the public life.
Je, hukumu ulionayo ni ndogo
Now then, is your judgment small or is it too big?
au ni kubwa? Yale mashaka unayoyaona yale, ukiingia ni haya, ukitoka ni haya, ukiingia ni haya, ukitoka ni haya.
The problems you see now, if this one gets you get out, the same thing, you get out the same thing,
Hiyo ni hukumu.
that's judgment.
Kuna TB, TB ya hukumu, mafua ya hukumu, hukumu za hukumu hazitoki, ziko hapo nyumbani, hazitoki.
You have tuberculosis of judgment, cause of condemnation, the asthma of judgment, can never depart over the house.
Leo kesho hizi, leo kesho hizi, leo kesho hizi.
Tomorrow something, tomorrow something, the same thing tomorrow.
Kuna mtu ulimhukumu, maana ulikuwa mwalimu kwake.
There's somebody that you judge because you are a teacher to him.
Kusema mtu kama huyu, injili yote hii hapati kwa nini?
Saying such a man, all this gospel, where does he get it?
Wewe ndio uliwekwa kuhubiri.
Were you kept here to preach?
Haya, sikiza sasa, inageuzwa kuwekwa.
Now listen. All this thing changed to come to you.
Nilitoka hapa siku moja nimehukumu watu
I left here one day having judged people in the bus.
kwa basi. Nasema mimi nikiingia basi
I said, if I board a bus,
sisumbui dereva mpaka Nairobi Mutito.
I want to stop a driver out to Nairobi or to Mutito.
Mbona watu wakifika hapa na hapa ni dereva simama simama,
Why do people tell the driver to stop?
hawana break, mimi nina break.
They have no brakes. I have so many, so much of these brakes.
Ndugu zangu, nenda kufika Nairobi,
My brethren, when I go to Nairobi,
wakajisaidia,
I relieve myself.
Kuingia basi hivi.
When I boarded the bus here, who are with Mr.
Tulikuwa na mzee Mwero.
Mero here?
Hata hapo kwangu ni mbali.
It was fine, I was getting
Hapa na siteji nasikia maji yenyewe yanateremka.
I felt so hot water descending.
Hapa na hapa. Akaja, wewe mzee ulikunywa wapi?
And I was told, what did you drink, old man?
Huyu mzee mlevi nini?
Are you a drunkard, say?
Mhubiri mzee.
I'm a preacher.
Naenda kuhubiri.
I'm going to preach.
Naitwa mlevi.
I'm called a drunkard. What?
Nilihukumu watu hawana breki.
I just think people don't have any brakes.
Zangu zikafunguliwa kabisa.
The mine was completely untied.
Hata nikikanyaga hakuna.
So when I stepped on, I wasn't there.
Wa.
Huh?
Nikaja nikamwambia missionary, Musa, wewe unaenda kuhubiria watu wafunguliwe,
When I came back, I told missionary. He said, Moses, you're going to preach people to be set free and go to judge them.
tena unaenda kuwahukumu. Akamwambia mzee, nimetubu mimi ni basi nilipotubu hilo
I said, I have repented. It's all that with me. When I repent of thing, oh no, I don't disturb anybody.
sisumbui watu. Wewe una nini?
Then what's wrong with you?
Amen.
Amen.
Hukumu tena kubwa,
Some great condemnation.
hukumu kubwa ndugu zangu.
Very great condemnation, my brethren.
Utalala na karai nyumbani, ukiamuka lini unaenda kumwaga.
You sleep the basket in your house. When you wake up, it is full, go to pour it out.
Ulihukumu ukafikiri ni wazee,
You judge thinking they're old.
itakushika wewe msichana ukijana wa aina gani?
It will come upon you.
Hukumu ni hukumu,
Whether a young man or a girl, whatever type you are, judgment is judgment.
inaondolewa na kutubu,
It's removed by repenting.
inahamishwa na kutubu.
It can be made to forget by repenting.
Haleluya!
Hallelujah.
Jamani, usiwe mwalimu hapa.
Oh yeah, don't be a teacher. Especially Jesus, don't be a teacher here.
Mwalimu ni umoja, umsikize yeye, ujifunze kwa yeye,
There should be only one teacher. Listen to him and learn from him.
utapata hukumu.
You don't get any judgment.
Angalia, utapata hukumu kubwa.
Now look, we get a very great condemnation.
Kwa hivyo nia ukija kwa Mungu, jamani, uwe na nia njema, uwe mwanafunzi, ufundishike, uonyeke kila wakati.
Therefore, when you come to God, my dear, have a good will. Be a disciple. You be not be warned every time.
Kama ulihukumu babako na mamako,
If you judge your father and your mother, hallelujah.
haleluya. Kwa hivyo mimi naamini kuna neno ndani mwako usiku wa leo la kuhukumu, kuna neno la kulaumu, kuna neno uajilii.
Therefore, I believe there's something in you this night of judgment. There's a word that you blame it. There's a word don't forgive, you don't count.
Huwezi wewe mwenyewe, nyenyekea kwa Mungu.
You can do it yourself. Be humble to God.
Ukiona lile halifunguki, ni dhahiri kuna neno hujasoma,
If you see that thing is not released, it's very clear there's something of not being forgiven.
sababu kama ungesamehewa ungeona uheri katika maisha mwako,
Because if you're not being forgiven, you'll see some blessedness in your life if you are forgiven.
na huo uheri ndio Mungu alikuitia.
And God called you for that blessedness.
Hakukuita uwe mtumwa, hakukuita uwe mashakani, alikuita upate heri, tena uwe na heri ya siku nyingi.
He never called you to be a slave. He never called you to be in problems. He called you to get this blessedness and be blessed for so many days.
Kila neno na kwa kila jambo, kwa kila kazi una heri, kwa kila jambo.
In everything and everything is and we get blessed in every word and everything.
Huo ndio mwito wa Bwana aliyekuitia.
That's the call of the Lord that called you for.
Usiwe mtumwa wa dhambi, usiwe mtumwa wa hukumu.
You should not be a slave of sin. You should not be a slave of judgment.
Anayehukumu ni Bwana, yuko mlangoni.
The one who judges the Lord is right at the door.
Mwachie yeye, na Mungu atatubariki sana ndugu zangu.
Leave it, let's leave it to him. And God will bless us so much, my dear brethren.
Kwa hiyo Mungu husema, umuzee, ukikongwe, uhali gani, ujue jioni ya leo Mungu ametuma ujumbe kwako.
Therefore, God speaks. You're old, you're too old, whatever state you're in, you should know this evening that God has sent a message to you.
Kama una hali yoyote ngumu, siku ya leo uumbike,
Whatever hard state you're in, this night, to be created,
uumbike.
to be recreated.
Huna ufahamu, uumbike upate ufahamu.
You don't know how, then you're created to know how.
Huna uelewi, uumbike upate uelewi.
If you're not understanding, you're created to have some understanding.
Huna kuamini, uumbike upate kuamini.
If you don't believe, you're created to be able to believe.
Mwenye kulaumu na kuhukumu, uondokewe na hali hiyo.
If you blame and judge, then that state gets removed from you.
Uumbike ndugu na dada, ambaye kuhukumu mtu na ulaumu mtu.
So the creator is a brother and sister who never judges anyone, don't blame anybody either.
Hata ushangae, mimi leo naweza nikaishi mwezi na sihukumu mtu.
I think I may say you can live for a month without judging anyone. Oh no.
Wanajua nini hao?
What do they know?
Kule kwetu hivyo, wengine mmesahau.
At our home go, maybe you've forgotten. Huh?
Ulikosana pengine na babako au na mamako
Maybe you disagree with your father or your mother,
au na ndugu yako au na mjomba, sasa amekufa na wewe unaingia.
or maybe your brother or your uncles. Now he's dead, and you enter.
Alafu aanze kutokwa na machozi,
And will start shedding tears.
maiti inatokwa na machozi.
Or the corpse will start shedding tears.
Ishara za mapepo tu.
The signs of the devils.
Sasa lazima kuondoke.
Na mpendwa, ni imani yangu kwamba umebarikiwa pakubwa mno. Hivyo basi, una uhuru wa kujiunga na mtandao wetu wa kanisa ili kupata jumbe zinginezo ambazo zimehubiriwa naye mtumishi wa Mungu. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.
Ya kwamba
Watu wasumbuka maishani, hakuna amani.
Dhiki, huzuni
zimejaa mioyoni mwao.
Maana
Watu hawa ni watu waasi,
watu